Hi guys,
Hi guys, what's up? What's up? This is Jose
and this is Regy
and welcome back to another episode of Storytelling.
Storytelling.
Hey, hatujaonana for long, eh?
Manze, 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 hatujaonana.
With our viewers. Eh?
We have not had a rapport sana, sana.
Mimi ndo nimewapotelea, I think. Eh? At least you've been on the other side, on the other side with the Regy's kitchen, eh?
The kitchen. Yes.
So what's the story today? My wife told me that she has something that she wants to tell us about before we met, eh?
Yeah.
I remember the last time we were here, we were talking about how we met and how it came to be, but tulikatia story mahali wedding ilianza.
How we met, the story. Yes. Mm. Manze.
So today is not about wedding still. Wedding, we will do it when we get to 200 subscribers or maybe 300 subscribers.
Yeah, 300 subscribers, yes.
Okay, we are almost there. By the way, we are about 100 subscribers by now.
Yes, guys.
And guys, we are so much grateful.
Yes.
Thank you for everyone who has been watching our videos.
Mm, mm.
Thank you for everyone who has subscribed, liked, share, and viewed
We appreciate you guys.
our content. Guys, we really appreciate, and may the Lord bless you. May the Lord see you through in everything that you start as well.
Amen. Amen. Amen.
So guys, if you have not subscribed, man, what are you waiting for? Please subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Let us grow together. Let us be a family.
Yes.
Hmm?
We laugh together, we talk together, we storytell together.
Yeah.
And please comment, tell us also about your story down there.
Yeah. Yeah, true.
We like to converse with you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So comment down there, and also we write in the description box.
True. Yeah.
Tupatane hapo chini, guys.
Kabisa kabisa. And without much ado.
Yeah.
Si tunapenda kucheka jo.
Manze.
So now my wife was telling me the other day about how she started her life way much before I came into her life.
It keeps us going.
This was when life as in what made you come out of your family's home house or your parents' house, right?
Yes. Mm. House. Yes.
And you started life on your own.
Yes, as a single lady.
Ni nini ilifanya?
Yes.
What happened?
Okay.
Ebu elaborate to us, eh? And utuambie ni nini ilifanya ama ilikumotivate utoke in your parents' house and you start your own life.
Yeah. Okay. One thing that motivated me to come out of my parents' house.
Yes.
Of course, I loved being at my parents' house, but what motivated me is I wanted to build.
Eh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Okay, not as in build a home, but in that a small house, I wanted to build myself there.
Mm. Mm-hmm.
I wanted to see myself maybe I own something.
Mm. Yeah.
That is what motivated me more.
Mm. Mm.
And I wanted to feel her so I can start life and go.
Mm. Freedom.
Yeah, that freedom.
You wanted that freedom, eh? Mm.
Of course, in our house there was freedom, but that freedom of staying alone.
Mm. Mm-hmm.
And I also wanted to as in I own this, I own that, I own this is mine.
Mm. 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 Ulikuwa unataka upate like your own things, eh?
Not yes.
Eh? Like in your own house uko na freedom ya kuingia.
Yes, I can say this is my seat.
Mm.
I can say this is my maybe my sufurias.
Mm. Mm.
Yes, I can cook what I desire.
Mm. Yeah.
Yes, in our home, my mom was like, turuge mothe, turuge ngima, turuge ke, turuge chapo.
Yeah. Eh. Eh, but kwako unajua ukishaingia whether you want to cook or whether you don't want to cook, you can eat out.
Yes. Even I, yes, I can eat out. I can eat out.
Yeah.
So that was the biggest motivation. And then, of course, I had reached a stage in life where I felt as a woman, I need that ka space.
Mm. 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 Mm.
I need that ka little time so that I can also focus on what I want to be maybe in the next 10 years or maybe in the future.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Because you know when you are in your mama's house, kila kitu you are provided, everything, even if you start to being in a comfort zone.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
So you started life because you wanted to feel to own things.
Yeah, well, let's say that.
She started life on her own because she wanted to own things.
Yes. Yes, I was feeling like, hey, hata me I need my own seat, my own seat.
Eh, your own house.
Yes, Like, okay, I have a good bed at home, but I also need my own. I can say this is my own because of course I can't move out with the things that my parents own.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
For how long did you stay alone? Like, ulitoka kwenu ukaishi peke yako for how long?
Okay, first of all, nilitoka kwetu vile nilipata job.
Oh, okay. Yeah, that's another thing.
Yes.
By the way, there's no way you can move out of your parents' house kama uko jobless.
Yes. Uko jobless. Okay.
Utakuwa unalipa keja na nini?
Na nini? Okay, there's some kuna wenye wanaishi na maybe hawana maybe job or anything, but me, I prefer to move out of my mama's house when I have something.
Where you can be able to pay some bills.
Yes, I pay my own rent and I also pay my own bills.
Mm. Mm.
And also I can do something for myself, you know?
Mm. Mm.
So, nilivumilia manze, nilikaa.
Mm.
Okay, not kuvumilia ati nilikuwa nateswa ati navumilia, but nilikaa home.
Mm. Eh, ulianza na sufuria ngapi?
Nilikaa.
Ulianza life na sufuria ngapi?
Okay. We kwanza wewe tuambie, well, how did you move out of your
Ah, no, my story is different. I'll tell you. By the way, I'll tell you guys. I will tell you. But before I tell you and before we move on, ebu subscribe.
Yes, yes, yes. Yes, guys.
Subscribe, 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 subscribe. Because when you subscribe, I will tell you my story is coming up. Ina load sahi sahi.
Sahi.
Sahi. Si kesho.
No, when nilipata job,
Ukanunua kasufuria ka kwanza na sahani moja.
kwanza nilipata job West. West.
Oh,
Na nilipata job kwa Muhindi. So this Muhindi, yeah, this Muhindi, so unajua, this Muhindi was paying us.
umefanya hadi muhindi? Eh, eh. Oh yeah, I think nilisahau.
Yes. Yes, this Muhindi alikuwa anatulipa after every 2 weeks.
Eh. Mhm.
So the first 2 weeks when nilipwa hiyo do, hey, hey, 2 weeks.
Mm. Mm. Yeah. Mlikuwa mnalipwa salo na 2 weeks. We, we, hiyo si utabonda vibaya sana.
I tell you, 2 weeks. Nakwambia kabla hiyo wiki ingine ifike, hiyo ingine ifike, ay, nilikuwa nimeshapigia madhe simu.
Salo ya kwanza. Eh, eh.
Anipe fare.
Akupatie fare. Akupatie fare.
Anipe fare.
Eh, eh.
Unaona? So, the time I was paid, nilijipanga.
Mm, mm, mm,
Of course, nilikuwa nimeshatafuta some vendors, mahali nitabuy bed.
mm. By the way, when was that?
2016.
Ah, so hata si kitambo.
Si kitambo.
It's about 5 years ago.
5 years ago.
Uh-huh.
2016 is 5 years. 6 years.
Yeah, seven, seven, seven.
7.
Actually, we are in 2022, so it's about 7 years ago.
7 or 6 years ago.
Mm.
So, the first salary I went, I had, before I was paid, nilikuwa nimetafuta vendor mwenye atanipea bed.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Okay, not a vendor, but a friend of mine, a very close friend of mine, alikuwa ananiuzia bed.
Mm. Mm. Mm.
So nikaenda, I don't remember kaa nilimlipa that day ama kwanza alikakaa kwanza.
Mm. Mm.
Bed, I remember I got a bed, I got a mattress, and nikabeba blanket ya madhe.
Mm. Mm-hmm. Hizo ni vitu za kwanza zenye ulibuy ndio ukuja u rent hao. Uh-huh.
Nikachukua blanket ya madhe.
Uh-huh.
I bought some bed sheets with that salo.
Yes. Mm.
Then madhe akanibless na sahani mbili,
Mm. Uh-huh.
sufuria, mwiko na kikombe.
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Akaniambia, "Shiko, go and start life."
Eh. Eh. Uh-huh.
Hey. Yeah, that's how I started.
So your mama blessed you wakati ulitoka.
Yeah, she blessed me with my daddy.
Mm.
They blessed me.
Mm.
Actually, no, walinisaidia kuhama.
Hawakufeel? You know, sometimes our parents, they feel wakati, and especially, by the way, especially wakati a lady is moving out, parents do feel something because wanaonanga as if bado huja mature up, and as a lady you are not supposed to be staying alone.
Hey, they felt. Yeah. Maybe, yeah, they think that, yes, alone.
Unaona? Alafu maybe unaenda mbali, insecurity from parents.
Yeah, that sense of security from a parent. Yes, that security from a parent, which is understandable.
Mm. Mm.
And they blessed me. Actually, no, walinihamisha.
Unlike men. Eh.
Hao ndo walinihamisha, wakanipeleka kwako ka single room.
Eh. Ah. The very first day.
Yeah, they did. The very first day walinihamisha.
Oh, okay. Uh-huh.
Actually, na hata walinisaidia kuomba gari ya kunihamishia hizo vitu because nilikuwa naziweka home.
Mm. Mm-hmm. Okay.
So, that ka first salo nikakuja nikalipa deposit.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So, ah!
Deposit keja ulikuwa unalipa how much? How much was your first house? Na usitudanganye.
Ah, ah, sitadanganya.
Usitudanganye.
Keja yako ya kwanza ulikuwa unalipa how much?
Nakwambia nilibargain. Eh?
Ulikuwa unalipa how much rent?
Nilikuwa nalipa 2500.
2500?
Yes.
Eh, wewe ulikuwa dynasty. Hey, hey. Wewe ulikuwa dynasty.
2000 2500.
Eh.
But I remember I only paid deposit. Nikamwambia the following month nitamlipa rent zote sasa. Zote. Rent ya hiyo mwezi na rent ya that the following month. So hiyo day, hiyo time yenye nilikuwa nahama, nililipa only 2500. 'Cause lazima nilipe transport ya kuhama, nini nini.
But unajua hiyo si shida ya landlord. Hiyo ni shida yako.
Nilijitetea.
Hiyo ni shida yako, si ya landlord.
Nilijitetea. Lakini alikuwa mzee mzuri. Nilijitetea kabisa na akakubali. So my parents wakakubali.
So rent yako ilikuwa 2500 Kenya shillings.
Eh, 25. Ai, that's hiyo ilikuwa a lot.
Eh?
Sana.
Ilikuwa a lot.
Wewe yako ilikuwa ngapi?
We! Story yangu ina load.
Ina load.
Story yangu ina load.
Okay, so so we paid my mama, we came with my mama and daddy. They prayed for the house. I felt so blessed.
Wow, that is so nice.
I felt so blessed. I felt I got the cover of a parent. And I felt, yeah, it is the right time, it is the right moment, and then it is the right place. Yes.
Ah, okay.
Yeah.
So uliishi hapo for how long? Ndio sasa tukuje tupatane.
20
So tulipatania the same house, eh?
Yes, sikuhama.
By the time tunapatana ulikuwa in the same house, haukuwa umehamia plot ingine?
Nilikuwa tu hapo. Same house, sikuwa nimehama. Though I had plans to kuhama before we met.
Oh. Eh, uende kakeja kako juu juu kidogo.
Then we met. Ka 3K.
Eh, tuchum tulikuwa tushaanza kuingia.
Ah, bado.
Eh.
Bado nilikuwa najipanga.
Oh, but kado kalikuwa kashaanza kuingia.
Unaona?
Ndio anze kufikiria kwenda keja ingine kubwa kubwa kidogo.
Ese. Ya 3 ya 3K hivi ama ya 35.
Oh. Ah, 3K. Ha? Hello. Hello.
Yeah, so
Eh.
yeah, hapo ndio that is what made me kuhama kwetu. Yeah.
Well, me, my story, my friend, it's a little bit different. Totally different because me, the rain started beating me way back kitambo sana. Because I remember, it's a long story, by the way. My story is a long story.
A long story.
It's a long story. And okay, okay, wacha niwaguzie tu to cut it short because me, first of all, in high school I didn't stay with my parents.
Tuguzie, tuguzie tu.
My parents, na si ati walinitupa ama mi niliwatupa ama nilikuwa, no, I came to live with my relative, my auntie, Somewhere in Kikuyu.
Your auntie.
So a place called Sigona. So
So that's the place I met you in.
Yes, Sigona.
Yeah.
Sigona, wenye wanajua Sigona mikono juu. So that was back in 203.
Yeah. Ah, 203.
Yes. 203. Because 203 ndo niliingianga form 1.
203 guys, where were you?
Boss, nishawambia majina zangu, nishawambia zinaitwa nini? Miaka zangu.
Miaka zako.
203 ndo nilijoin form 1. So I stayed with my auntie for 4 years, eh?
Yeah.
Form 2, form 3, form 4. After 207, I had learned skills za kuuzia wasee manguo shule.
Mungu. Allah.
So that time hakukuanga na Gikomba. I remember hakukuanga na, is it Muthurwa?
Businessman. Business.
No, hakukuanga na Muthurwa.
Marikiti.
Wacha hapo Marikiti.
Marikiti hakuuzi nguo.
No, not Marikiti. Hakukuanga na Muthurwa back then. So ndo nikuje kuuzia wasee ama my classmates, nilikuwa naenda Gikomba.
Ulikuwa unaenda Gikosh. Oh.
Aiokota some trousers, aiokota shirts za shule na kuja nazipiga pasi. Manze, naenda naziuza. Unaona? So I used to get some chums hapa na pale.
Kwa hivyo ulikuwa source.
Ai mazee jo, the first guy to own a phone in high school.
Ah, first guy.
Simu haina aerial those days.
Ile nono, ile kubwa hivi.
Nilikuwa na kanokia kanoma sana. Nilikuwa na kanokia kanoma sana. Eh?
Ah, okay.
Nilikuwa mwanabiashara, sijui nilitupa steps wapi. So After Form 4, I decided I won't go back home. I won't go back home to my parents. My life, I am going to start life there and then.
You're going to start life the way it is. So practically you started staying alone from Form 1.
Okay, because I used to stay with my auntie Form 1, Form 2, Form 3, Form 4.
Yeah. So you were under.
By the time I was doing exam Form 4, I started thinking of renting a house of my own instead ya ati nikimaliza shule niende home nikaishi na wazazi.
Now staying alone. Okay.
You understand?
Saa hiyo pia ulikuwa na tu pesa hivi.
Bado nilikuwa broke, manze.
Na si ulikuwa unauza nguo?
Ai, nguo unakula mandazi vibaya sana. Nguo unakula mandazi vibaya sana. Eh? Because that time unajua hauna mentality ya ati investment ama nini, plus zile do unapata si do ati mob vile.
Pia age. Unafikiria kesho.
Yeah. So mi nilianza life hapo after 207. 207 vile nilifanya exam yangu that December. I remember I didn't go home.
Even that day.
Nilienda nikarent hao. Na hao yenye nilirent, my friend, nikikwambia rent yenye nilikuwa nalipishwa, hey.
Kwani ilikuwa ya Kileleshwa Massive?
Ai, Kileleshwa wapi? My friend, nilikuwa nalipa 800.
What?
207. Keja yangu ya kwanza nilipa 800 shillings.
Hiyo 800 Sahi ni kama around 20K.
Hapana.
Hey.
Ai, hapana. Ai, ai, hapana.
Nyumba 800 by then.
Ai, 2000, 2007 bado kulikuwanga na do. Kuna watu walikuwanga na do.
Lakini pia ukirent nyumba ya 800 by then.
Nilikuwa chini.
Mtu amejiweza.
Kuna watu walikuwa na rent za 2K that time.
Ma dynasty wa that
Madynasty wa that time walikuwa na rent 25, 2K, hapo 3.
Oh.
Huyu ni msee mwenye anaishi yani ama 4K. Ah, la, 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 la.
Kwanza 4K amemaliza.
4000 amewatesa ploti mzima.
Amewatesa, hamsurvive huko.
Ah, mwezi kaa na amani. So mi nikarent ya 800 na still nilikuwa nafungiwa 'cause zilikuwa zinakosa.
Oh.
Yeah, 'cause kuna time hustle ilikuwa inaenda.
Alafu by then umetoka Form 4.
Ndio 207 vita zimeanza. You understand?
Yeah, tena.
So sasa watu wakaanza kurusha mawe, tukarusha mawe December yote, tukarusha mawe Jan half, ndio sasa Kofi Annan akakam.
Mkapewa pesa ya campaign. Anasema angekuja.
Kofi Annan akakuja Kenya. So after before sasa after Kofi Annan, si ndo country kaanza kubuild up sasa tena pole pole na nusu mkate na nini, all those kind of government and whatever. So hustle, tukaanza hustle hivyo hivyo. So I hustled, I hustled, I hustled. After that Mungu akanibless.
So what kind of hustles were you doing?
Hey, manze, zilikuwa manual jobs tu. Zilikuwa tu jobs za hapa na pale. Eh? But si ati ni job ati zilikuwa ati za ofisi. Ofisi utoe wapi, my friend? Ndio umetoka high school.
Manze.
Eh?
Yenyewe.
Ndio umetoka high school, you have to earn through your hands, yani nguvu ya mikono yako yani. So nikahustle, nikahustle, at a point ikafika nikaona, manze jo, na kanyumba kamejaa, kakeja kamejaa.
Umeshaanza kununua vitu.
Nilikuwa nishaanza kununua vitabu kitambo. But also my parents also, my mom walini help sana kusettle na nini. I big her up so much. Let me big her up so much. Alinisaidia sana to settle through that ka period.
Unajua pia that first ilikuwa inafika hivi.
'Cause bado nilikuwa naenda kole, unaona? After high school sasa unaona vile mambo ilisettle ya vita na nini, nikaenda kole. So after kole bado sikuenda home. Mi nikaendelea kuishi solo.
Hustle.
So after kole vile nilianza hustle ndo sasa maisha ikaanza kubadilika kidogo.
Oh, sasa umepanda rank.
Nikajipata sasa naweza lipa ka double room. Kanyumba ka 800 kalikuwa ka single room. So nikajipata naweza lipa ka double room. Nikaenda sasa kalikuwa kanyumba ka mawe. We unasema nini?
Ala.
Ai, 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 ai. Nyumba ya mawe.
Sasa hii unasema
Iko na mlango ya chuma. We. Na sasa hiyo ya soo 8 ilikuwa ya mabati, Na ilikuwa mlango ya mbao.
Mabati. Oh, okay. Oh, ya soo 8 ilikuwa ya mabati.
But ilikuwa in a place that was secure, so sikuwa na issue na Security.
Na security. Oh.
So plus tulikuwa vijana wa mtaa. So unaona si ndo tulikuwa kusema mtaani. So Nikaenda kanyumba ka 1600 double 88.
8 8.
Yeah.
Oh, ukashikanisha.
88. No, it was another plot.
Oh, and another plot.
Yeah, nikaenda plot ingine nikalipishwa kadouble 88.
Oh. Sasa ni kuhustle 1600.
Ah, sasa hiyo huwezi niambia kitu. Nyumba ya mawe, my friend.
Manze.
Eh? But it was after some time, eh? After nimekaa miaka kadhaa hapo kwa nyumba ya mabati. So after that life ikaendelea, nikagonga life, nikagonga life, nikahustle, nikahustle, nikahustle. After that Mungu akakuja tena.
Ah.
Ay, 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 ay. This time amekuja full force. This time amekuja full force. Nikahama tena nikaenda keja ingine kubwa. So after hiyo keja kubwa ndio sasa life tukakuja tukapatana sasa later.
Oh, okay. That's nice. That's a good story.
Yeah. Yeah, but it was tough. It wasn't easy.
Yeah, it's a must to start somewhere.
Life wasn't that easy. Before we met, life wasn't that easy. It was hard. Na sijuangi ni kwa nini bachelors wanagongangwa na life hivi.
Na life hivyo.
Unatafuta do manze, unajipata hata hukuli, unalala njaa. Kuna time unapata unafungiwa keja na landlord. Eh, manze jo. Eh, ah, yeah. Ushaifungiwangwa keja? Kuna time wewe ulikam hivi ukafungiwa hao?
Okay. I thank God sikutaka kaa nimefungiwa nyumba, but our landlord, sorry to nini, but alikuwa anasahau kunilipisha.
Hakuoni, hakukumbuki. Hata akiwatch video hakukumbuki.
Hanikumbuki, but alikuwa anasahau kunilipisha rent.
Eh. Ah, yeah.
Okay. You know, alikuwa anasema, "Hey, this lady, I was always happy, namsalimia nini."
Unaishi bure?
Okay, 'cause nilikuwa nafulia nguo hapo nje, anakuja hapo and tunapiga story. So me, I don't know how it was, ama alikuwa anakosa kunilipisha rent kimakusudi, 'cause siku ya rent lazima angekuja hiyo day.
Ehe, na wapate kwa ploti.
Unaona? Atupate kwa ploti.
Eh. Sasa hiyo mshafunga job ni jioni.
E, ni jioni.
Eh.
So maybe mi nitakuja, ai niambiwe, na ithe wa ng'ania rĩ auma gũkũ. So as in nasema Saturday nĩgoka, Saturday atakuja, kwa hivyo ni mi tunaenda
Saturday inakuwa hauko ama yeye ama amesahau.
hauko, asiko, ama anakosa kukuja.
Eh.
So hiyo mwezi itaisha hivyo.
Ala. We, hii Kanairo. Hii Kanairo unaishi nyumba yenyewe bure.
Alafu the moment tumemeet, si nitakuwa nimemwekea maybe 5K.
Eh. Eh.
So sitampea 5K yote.
Eh. Hiyo ni ya
Okay, si ati nilikuwa nini ama ati nataka kumfichia ama nini. So kwanza nilikuwa nampea 2500.
So that he can remember.
Eh, so akiniandikia receipt, ananiandikia ya hii mwezi. Sasa uta.
Okay. Okay. So wewe kuna wakati ulikuwa unaishi bure bure tu.
Aki, mi sema kuna wakati hakuwa na, alafu alikuwa na nyumba mob. Hizo nyumba zilikuwa almost 50, tu single, karibu 50.
Okay.
Maybe hata si mi peke yangu sikuwa nalipa at some months.
Eh, mi nilikuwa kwanza hii ya 1600 nilikuwa manze nafungiwa. We, kuna leta niliandikiwa. Nilikuonyeshanga hiyo leta. Kuna leta niliandikiwa na landlord. Eh? That time sasa nilikuwa nisha plan kuhama hiyo ploti.
Landlord already. Yes, oh, hiyo plot ya 16 ndio sasa wewe ndio ile one bedroom.
Eh, juu ya kudefault kulipa rent. Na sikupenda manze. Hii hustle, manze jo, Mungu toa watu far.
Mungu toa watu mbali.
Mungu toa watu mbali sana because hiyo letter mpaka wa leo I have it.
Yeah, and it's a very, very funny letter.
And I think it's more than
10 years.
I think it's 8 years hapo since nilitokanga kwa hiyo ploti.
8 years.
By the way, it's about 10 years since nilitokanga kwa hiyo ploti and I still have that letter to date.
It's about 10 years. Yes. Na haijafade, na umeweka vizuri, but that letter is very funny.
Na haijafade ama nini? Sasa it is very interesting and very funny. Hiyo letter sijui ama nikuja hapa niwasomee siku moja.
Yes, about the landlord.
Hiyo letter. Eh, huyo landlord wetu alikuwa cartoon. Eh, manze alikuwa ananifungia keja.
But kuna wa landlord wengine they are so good. As in, like our landlord was so nice.
But I feel sometimes kama umedefault na we ni kijana, okay, kuna mtu default kwa sababu hana. Kuna mtu default kwa sababu ako nayo anakataa. Kuna mtu default kwa sababu anafikiria hii Nairobi alikuja kupewa nyumba. You understand?
Yeah.
Na mi sisemi ni poa kufungia mtu hao, but kama we ni kijana, especially sasa vile si tulikuwa ujana that time, ujana ujana that time, It wasn't bad tukifungiwa keja because utarauka the next morning.
Understand. It was And then it was a learning lesson.
Itakupush. Unaona, it is a learning lesson. Itakupush the next morning uamke mapema.
Uende utafute.
Yeah. So this time wakati nilikuwa nafungiwa keja, because ilikuwa mtaani na tulikuwa na mabeshte wengi, na mabeshte, kuna mabeshte, kila tulikuwa mabeshte wengi na kila beshte alikuwa na keja yake. So huyu msee mmoja akifungiwa keja, tulikuwa tunakimbilia kwa huyu mwingine. You understand?
Mnalala kwa ule mwingine.
Tulikuwa kimoja sana. Tulikuwa kimoja. I hope that guy is watching. I'm sure that guy is watching.
Yeah.
Mwenye tulikuwa tunakula githeri na yeye, wakati amefungiwa keja alikuwa anakuja kwangu.
Ay, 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 ay. So mlikuwa mnaokoleana.
Ah, anaishi tu hapa Kinoo, by the way. Hayuko mbali, anaishi tu hapa Kinoo. So tulikuwa tunaokoleana.
Ah.
Mi nikifungiwa keja before nipate rent, naenda kwake. Napiga tuna huko mpaka siku ile nitapata rent.
Utapata rent.
Yeah, but pia narauka naenda hustle, napata kidogo naleta. Because at that time I remember tulikuwa tunapata job, ulikuwa unapata job, unapata kama hustle yenye umepata mnagonga 2 weeks mfululizo. Haistop.
Oh, yeah.
Unaona?
Kwa hivyo wewe unajua.
Lakini ikistop unapata ina stop kama a month. Sasa hizi wiki 2 ulipiga hustle, unaangalia ni rent utalipa ama ni chakula, na hata hatuko tunapika.
Si mwezi. Utalipa, ni food utabuy.
That was the problem. Tulikuwa tunakula kwa hoteli.
Kwa hoteli, so you have to incur some cash.
Yes, lazima ungetumia hiyo cash kwenda kwa hoteli kukula lunch kwa hoteli, chai kwa hoteli asubuhi, supper kwa hoteli.
Yeah. Yeah, kwa hoteli. But that has made you a good person, a better person.
Unaona? But that was a learning process. It was a learning process. Na sijuangi ni kwa nini bachelors hulala njaa. Ushaisikianga bachelor, especially men.
See, maybe, okay.
Unapata jamaa hajaoa lakini analala njaa na anadhokoma.
Yeah, you know, men with kitchen. It's na hawapelekanangi, hawapelekanangi.
Hawapelekanangi. Hapana. Kuna kasaini Mungu anatanganga kutumia vijana.
Kuna kitu umekosa.
Yeah, kuna kitu umekosa, kuna kitu unafaa kuwa umeleta kwa nyumba.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Ama kuna kitu unafaa at one point ulete kwa nyumba.
Yeah, okay. I remember also adding to that. I remember tukihama, nikihama specifically, tulikuwa tunaishi Thika Road.
Well, oh, the very first time sasa ndio utoke kwa your parents.
Unaona? The very first time ndio tuko home. Home kwetu kulikuwa Thika Road. Na sasa penye nataka kuhamia ni Waiyaki Way. Mbali, like hiyo transition ilikuwa noma.
So hiyo transition ilikuwa noma.
So I had to convince my parents.
'Cause wao hawakuwahi kuanga wameishi Waiyaki Way.
Yes. Hawajaishi Waiyaki Way, hawajaishi side. Na why can't you find a house along Thika Road?
Along Thika Road.
At ukue huku kuju huku karibu na sisi.
Kwa nini unataka kwenda mbali hivyo? Yeah.
In case of anything, it's just maybe a walking distance or maybe unachukua kamat unafika.
Yes.
I also had to convince them the way I've loved this place. But then the first time I came here, I came to visit a friend. Tulikuwa tunasoma naye college. A very good friend of mine.
The very first time ulikuja hizi sides za Waiyaki Way.
The first, yes, she said za Waiyaki Way. A very good friend of mine.
You guys were invited in a friend's house.
Yeah, she invited me. She invited me to come and visit her. So I alighted here kwa stage. I loved the environment. I loved the cool, the hewa hiyo ilikuwa hapo.
Hewa safi. Hewa safi. Eh? Hewa ya London.
Yeah, okay, it's a very cool place.
Eh.
Nilipenda. And then at that time pia ndo nilikuwa na hiyo motivation ya kuhama.
Ya kuhama.
Unaona? So vile nilienda kwake niliwaambia, wa, hey, this place is dope.
I love this place.
I love this place. So nikamwambia, hey, ukisikia mahali kuna kanyumba, hola hala mi haraka haraka.
Uniambie.
Hata kama tutalipa half half. Unaona?
Eh, akwambie.
Aniambie. So that time I think akupata ati nini, but nikakuja one day one time nikuwa determined aki lazima nipate nyumba hii mtaa. Na nikakuja nikapata kwa kasingle na nikaenda nikaambia mapiro, he, shapata manyumba na sikai tasa huku tena.
Ushapata keja. Ehe. Yeah.
Eh?
Hukai Thika Road tena.
Sikai Thika Road tena.
Eh.
I remember my dad was like, yeah?
Eh? Unataka kuhama uende wapi?
Unataka kuhama uende wapi?
Eh? Ni nini umekosa huku?
Kwa nini usihamie hapa karibu?
Eh, eh.
So I had to convince them that is where my heart has loved, and because I want to start, yes, I want to start another journey.
Your own life.
So just allow me to go and try. Try and error. But God is faithful. I have never erred.
Wow.
Yeah.
That's a good story.
So it was a good, good, good move. And I thank God for my parents. They really supported me. Kabisa. Hadi they were calling me, "Nĩwaruga ũmũthĩ?"
Aya.
Yeah. So that is how I moved. And I thank God he has taken us through until today.
That is good. That is good. It's a process.
It's a process.
And ukipitia such kind of process, I think kuna kitu mtu learn.
And I learn.
You learn a lot, eh?
A lot.
You learn a lot.
A lot.
You learn a lot. So guys,
alafu hata kama sijakaa sana. Ai.
Hata hujakaa sana. Ulikaa miaka ngapi?
Moja.
Just 1 year?
Imagine.
Ukajipata umesonga tu hivyo?
Ah, ah. Tukapatana.
Si ndio hiyo sasa?
I stayed 1 year.
1 year peke yake?
Then we met. Stayed 2016. I stayed the whole of 2016.
Kwa hivyo hukukaa solo peke for a long time.
Then, yeah, I think God was bringing me here for a purpose.
Haukurent for a long time. Ah, Mungu alikuwa anakuleta
for a reason, yes. Yeah.
Okay. Hey, mi niligonga miaka, we. Mimi tangu nirent hao yangu ya kwanza. Hey, nilichapa I think more than 10 years. Yeah, by the way it was exactly 11 years.
11 years staying alone as a bachelor. Kwa nini hukuwa umeoa that time?
Juu sasa wakati wa Mungu haukuwa umefika.
Very true.
Wakati wa Mungu haukuwa umefika.
Haikuwa umefika.
By then niliishi for 10 good years. 10, 'cause it is from 2018 to 20, from 2008 to 2018.
10 years.
Yeah.
Oh, yeah.
From 2008 Tusihesabu 27, 207.
2018. 7, of course,
kwa sababu ilikuwa just December peke yake.
So
Nilirent tu November na December peke yake.
10 years.
So it is exactly 10 years yenye niliishi kwa ploti peke yangu.
As a single man.
Nikifungiwa, nafunguliwa. Nafungiwa, nafunguliwa. Hivyo ndio mchezo ya paka na panya, landlord na tenant. Hivyo ndio tulikuwa tunacheza. Mpaka mwishowe akaniandikia letter, akaniambia, "You can no longer be my tenant."
Wewe sasa hama.
Nimedefault rent. Nimedefault rent sana.
Sana.
But imagine sikuwa nimedefault sana. Nilikuwa nakosa kulipa this month, next, before the end of next month, namake sure nimelipa rent zote mbili.
Zote mbili.
Unaget? So hii time yenye alicome up na letter, hata mimi Ilinishangaza, karibu nimsue.
Ikakuwa serious. Ukaona, haha, ni serious.
Karibu nimsue juu nilikuwa nimekaa kwake for long.
For that, lakini si
No, nilikaa kwake from 2010.
2008. Oh, From 2010.
No. No, nyumba ya mabati nilikaa 2 years.
Years. So from
Nyumba ya mawe yenye nilienda ya mlango ya chuma. Manze na haikuwa na stima. Guy, my friend. Na haikuwa na stima, haikuwa na maji. Ploti haina stima, haina maji. Maji nilikuwa napewa na mosque. Yenye, kuna mosque ilikuwa karibu na kwetu hapo. So they used to give me maji nilikuwa nachota hapo bure without any payment. Sikuwa nawalipa anything. So nikaishi hapo from 2010 until to 2014, I think.
Oh, for around 5 years.
2014 ama 2015.
Oh.
After that, 2014, I think. Yeah. After that nikaenda sasa kwingine.
Oh.
Yeah.
So that's a good journey.
My story was panda shuka. Nikikwambia zote, manze utacheka uishe hapa.
Yes.
Utacheka uishe. So guys, umesubscribe? Ebu comment hapo chini na utuambie kwa comment section hapo how you start. Do you still remember, by the way?
How you
Can you reflect it back and tell us and tell us hapo chini, wewe ulianza life aje?
Aje.
What motivated you utoke kwenyu?
Ama kwenye unaishi, kwa relatives, yeah.
Ama kwenye ulikuwa unaishi, Unlike me mwenye nilitoka high school, nilifanya exam hivi, paper ya mwisho, my dear. Paper ya mwisho nilifanya nikiwa kwangu. Nilikuwa nimerent already. Paper ya mwisho. Yeah. So guys, where did you start your life? Where did you start your life? Comment hapo chini. Tell us how you started your life. Ulianza na sufuria ngapi? Ama ulianza na kastove, ama meko?
Stove, manze stove.
Wewe ulipika na stove?
Unazima stove alafu unaipeleka nje hiyo moshi.
Wewe ulipika na stove?
Na stove.
Ala.
Unapeleka hapo nje hiyo moshi.
Then mimi nilikuwa bazuu kidogo.
Wewe ulianza kupika na gas?
Ai, mi sijaipika na stove, nisikudanganye. Na si ati I'm bragging, ama najichochea wasee. Hapana.
Ah, basi bazuu.
Back in 2007, Back in, si nilikwambia? I used to do hizo mambo za Yeah.
jobs.
But pia my parents walinisaidia sana.
Oh, yeah.
Walinisaidia sana, sana, sana. By the way, mimi kwangu, Stove sijaipika nao, to be honest.
Mi nilianza na ka stove.
Sikuwahi pika na stove kwangu. Hata hakukuanga na stove.
Unazima unapeleka.
Ala. Alafu unavaa hiyo nguo unaingia kwa matatu. Manze unapiga watu spray.
Unapiga watu spray.
Unapiga watu spray.
Ah,
Lakini they are good memories. Usiponuka stove, watajuaje unaishi peke yako?
Bora maisha, Alafu tena you have to start somewhere.
Yeah. So, but now life has moved on.
Ah, we thank God.
Sahii Mungu amekubariki sana.
We thank God. We thank God because of where we are. We are not where we were.
It's a journey. By the way, life is a journey. What I've come to learn, life is a journey.
God has taken us somewhere. Is a journey.
Is a journey. And you need this step.
And it's like a stairs.
Yeah, exactly. Ni kama steps za stairs. You need this one to go to the next one. You need, na ukipata wewe umetoka ya chini umeruka juu, watch your life.
Yeah, you might fall down.
Right?
Boo.
Unaweza jipata tena umeanguka tu the same way umepanda. Pap. So guys, thank you, thank you, thank you for watching.
That is our story of moving out from our parents' houses. So the next story is moving out to my husband's house.
We, hapana, hiyo tulishawapatia. Hiyo tulishawapatia. But anyway, we are grateful for the level that God has brought us and the level that he's taking us, right?
Has taken us.
So as for me, I say everything that I own, everything that I have, everything, every step that I've come through is all about God.
God.
Is all about God.
It has been God.
Without God, because all this while, by the way, hata nikiishi solo, I used to believe in God that one day I will get there. And even today, I still believe that I'll still get there.
We are not where we are, we need to be somewhere.
Because I'm not comfortable with where I am.
Yes. There is a push.
There's a push I always see in my heart that I need to get somewhere else.
Somewhere. So true.
To another level. You understand? So usiwe comfortable in your life. Where you are is just for a moment. Where you are now. Just for a moment. Because me, I've seen people rise from nothing to something.
Something.
I've seen, even me, I've risen from pale. At least I'm somewhere I I can thank God for.
You're still something.
You understand?
Yeah.
So tell us, tell us, tell us.
We thank
Tuambieni hapo chini where you started your life. Rent yako ya kwanza ilikuwa how much? Mimi yangu ilikuwa so 8. Ya my wife hapa ilikuwa 15, ilikuwa 2500. 2500 shillings.
Back in 2016.
Huyo alikuwa bazuu. So hiyo ni 2016. Mi yangu ilikuwa 207.
So unaona there's time difference.
Yenyewe kuna time difference. So hata mi nikilipa hiyo so 8, I think nilikuwa naogopwa.
Na 2016 kwanza wewe ulikuwa unalipa expensive.
So 8?
6,000 2016.
Oh, 2016?
Yeah.
We, wacha ndutige kwanĩrĩra.
Okay, guys, hiyo ni
All I can say is thank you, subscribe, watch, and share with your friends. Like this video and push us to the next level with your subscription. Thank you guys, and till next time, bye.
Bye.